Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu lana shifaan min kulli da. Ewe Mola, msalie Bwana Mtume sala ambayo kwamba itakayokuwa ndio sababu ya kupoa kila maradhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu lana salahan lilbanati wal abna. Ewe Mola, msalie Mtume sala ambayo kwamba itakuwa ndio sababu ya kutengea watoto wa kike na wa kiume. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu lana khurujan min kulli bala. Ewe Mola, msalie Bwana Mtume sala ambayo kwamba itakayokuwa ndio sababu ya kututoa katika kila bala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu lana nasran ala al-a'da. Ewe Mola, msalie Bwana Mtume sala ambayo kwamba itakayokuwa ndio sababu ya kushinda kila aliyekuwa adui. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan takunu lana qabulan liddu'a. Ewe Mola, msalie Bwana Mtume sala ambayo itakayokuwa sababu ya kumsalia Bwana Mtume ndio sababu ya kukubaliwa dua zote tunazoziomba na tutakazoziomba. Hakika kuzungumza mbele ya watu ambao kwamba wao ndio wabora zaidi kwa kuzungumza huwa ni mtihani mkubwa sana, na kuwaongoza watu ambao kwamba wao wamezoea kuwasikia watu kama kina Athman Maalim, Sheikh Athman Maalim, na walokuwa bora zaidi walotangulia wazee wetu Al-Habib Ahmad mwenye baba. Kama mimi kuzungumza kweli ni kama kupotezea watu wakati, lakini nimeamrishwa nisimame nizungumze, na wala nina imani kuwa kile mtakachokukisikia kwangu mimi, hata kama kitakuwa ni kitu kidogo, lakini inshallah Mungu atakibariki. Hatutokuwa kama yule bwana mmoja alimuona mtu mwenye punda au mtunga punda. Kule kwetu Lamu punda hupakiwa sogi, akawa amepakia maembe, lakini akipakia yale maembe upande mmoja, mwajua ile sogi huwa yagawanywa mara mbili. Lazima ukitia upande huu mzigo utie na upande wa pili. Yule bwana akawa ametia maembe, akitia yale maembe upande mmoja yaanguka chini. Akasumbuka sana kuweza kuiweka ile sogi kwenye mgongo wa punda. Akaamua upande mmoja atatia maembe, upande mmoja atatia mchanga, ili kusudi kupatikane balance. Akatokea bwana mmoja akamwambia, mbona wafanya hivyo? Mbona usiagawanye hayo maembe, upande mmoja ukatia nusu na upande wa pili ukatia, si itakuwa vile vile na punda utakuwa umemkhafifishia mzigo. Akamuuliza, kwani wewe ni shekhe gani? Kwani wewe umesoma wapi? Kwani wewe ni una shahada gani ya kuweza kunifundisha mimi? Hakika mashekhe walioko hapa wanifungwa kinywa changu, lakini nitatabaruku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Surat Ali Imran, ambao kwamba aya hii wingi ambao kwamba wanaopinga majalis kama haya, watuambia aya hii bwana Mwenyezi Mungu ameweka wazi. Basa Mtume atuambia, mkiwa mwampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala nifuateni mimi. Kumfuata Mtume mfanya nini? Kufunga. Kumfuata Mtume mfanya nini? Kuswali. Kumfuata Mtume kutoa zaka. Hakuna masala ya kukaa mkasoma maulidi mkamsifu Mtume. Kumfuata Mtume kwa vitendo. Nafikiri hapa kuna wanafunzi wadogo kama mimi ambao kwamba ndo wasoma sasa, wajifundisha kusoma sasa. Katika ilmu ya usul al-fiqh kuna sunna aina ngapi? Tatu. Kuna sunna kaulia, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu, hii ni yaitwa sunna qauliya. Kuna sunna fi'liya, sallu kama raaitumuni, salini kama mnavyoniona vile ninavyoswali na mimi. Hii zaitwa sunna fi'liya, au khudhu anni manasikakum, chukueni amali za hija kutokamana na vile mimi ninavyofanya. Kisha kuna sunna takriria. Sunna takriria ni chochote Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi anachokiona na akawa hakukikataza, yaitwa sunna takriria. Katika sunna takriria, Sayyidina Al-Abbas kama tulivyoelezwa na mzee wetu Al-Habib Ahmad Badawi alimwimbia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi. Hassan bin Thabit alimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashairi yake maarufu sote, haina haja kuyasoma tena, wajmalu minka lam tara qattu aini. Na Ka'b bin Zuhair aliyatoa mashairi yake mazuri, kisha mwisho Bwana Mtume akamfanya nini? Akamtuza kishali. Hii yaitwa sunna takriria, kumaanisha kumsifu Bwana Mtume. Na haya maulidi tunayofanya ni hoko hoko, fattabi'uni, nifuate mimi. Kumfuata Mtume ni kufanya sunna ya Mtume, na miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi ni kusifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi. Shukran mheshimiwa, barakallahu fik. Leo na hii hapa nimekumbushwa ndugu yangu Mheshimiwa Rishad, kumtuza mtu anapokufurahisha pia ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume. Basi ndugu yangu Said Ali Sobana, usichelewe, hii ya kutuza vile vile ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu, na itakuwa vile vile yoyote mwenye kumtuza mwenzake anapomfurahisha atakuwa ameingia katika ile aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hakika shukran, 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 barakallahu fikum. Hakika tuko katika kueleza sifa za Bwana Mtume Muhammad, tuko katika kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi. Hakuna vikao ambavyo vinavyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vikao hivi ambavyo kwamba tunavyovifanya leo. Ndugu nani mzee wangu hapa nimesimama, nimeambiwa nimkurubishe mgeni wetu kwa sababu mimi ni mtoto wa Sheikh Abubakar Amana. Abubakar Amana, Sheikh Abubakar Amana ni mjombangu. Nimesimama hapa nikikumbuka vile vile haya maulidi tunayoyaona leo yasomwa pahali hapa yametoka mbali. Ni juhudi kubwa sana zilofanywa. Wamepita wingi ambao kwamba leo makaburi yao yang'ara kwa ajili ya kikao hichi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala ale. Ikiwa sikukosea, namkumbuka rafiki yake mzee wetu Muhammad Abdul Wahab, alikuwa ni watu wa mstari wa mbele kuyang'arisha na kuyashangilia maulidi kama haya na kujengwa msikiti kama huu. Hatuwezi kumsahau, haswa katika siku kama hii. Kila aliyemsalia hapa na thawabu zimemfikia ndugu yetu Muhammad Abdul Wahab. Vile vile Salim Bajabir, mwaka jana tumemkosa, au mwaka juzi, mwaka jana, yani subhanallah, utadhani bado yuko na sisi kwa vile alivyokuwa haya mambo akisimama nayo. Mzee wangu Sheikh Abubakar Amana, utamuona mbio anazokwenda. Hakutosheka, ajaribu kutekeleza risala ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi. Risala ya maulidi ni kitu gani? Ni kufuata vipi Mtume alivyokuwa akishughulikia misikiti. Msikiti wa Lighthouse si msikiti wa kuswaliwa na kutokewa, Ni msikiti kama ulivyokuwa msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alaihi wa ala alihi, kuswaliwa huswaliwa, taalim yaendelea, anayekuja kuislimu hutiwa katika Uislamu na akafundishwa Uislamu na akaoneshwa akhlaqi za Uislamu. Hakutosheka kuwa mmejenga msikiti basi tuswalini tukimaliza twendeni zetu, bal ana vision yake kubwa sana, ataka kuhakikisha pahali kama hapa ambapo pajulikana watu huja kupumbaa, basi moja katika pumbao la sehemu hii itakuwa ni pumbao la kusifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alaihi wa ala alihi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe nguvu, azidi kuendelea na juhudi hizi, na watoto wake na wasaidizi wake na wote walosimama nao. Siwezi kuwataja wala kuwa yeye mwenyewe awajua, na wengine hata hawataki kutajwa pahali kama hapa, lakini ni juhudi ambayo kwamba imesimamiwa na watu wengi, na kila mmoja katika sisi hataondoka isipokuwa naye atapata ajr na malipo kwa mazuri ambayo kwamba tumeyafanya katika siku ya leo.